Mtu wa Mungu, nataka nizungumze na wewe kitu ambacho kinaitwa kujua aina kuu za makundi makuu manne ya watu. Mtaalamu mmoja anaitwa Myers-Briggs katika Type Indicator anawaelezea watu katika makundi makuu manne. Hapa anaelezea hawa watu kwa kuangalia karama tofauti na anaweka makundi haya kama ifuatavyo. Kundi la kwanza, hili ni lile kundi ambalo linatofautisha watu kwa jinsi wanavyouona ulimwengu. Kwa bahati mbaya nashindwa kupata neno kamili la Kiswahili, lakini huyu mtaalamu anayeweka makundi haya, ili kundi la kwanza katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza hawa ni watu ambao tunaita ni extrovert, na kundi la pili ni wale watu tunaoita introvert. Mara nyingi hawa watu ambao tunasema ni extrovert ni wale ambao mkazo wao ni mambo ya nje, yaani vitendo, matukio na watu. Introvert mkazo wao ni kuangalia mambo ya ndani, yaani mawazo na hisia. Kwa maana nyingine, nachotaka kusema, ukisikia mtu ni extrovert ni wale watu mara nyingi wanakuwa wacheshi. Ukisikia mtu introvert ni wale watu ambao mara nyingi kwa Kiswahili kichepesi ni wale watu kimya. Lakini kundi la pili linahusu jinsi watu wanavyojua ulimwengu. Baadhi ni ya intuitive, yaani tunaofahamu ulimwengu kwa kuangalia kitu kizima badala ya tukio moja moja. Lakini hawa kwenye kundi hili la pili kuna watu pia wanaitwa sensing. Sensing ni wale watu wanaofahamu ulimwengu kwa njia kuu za fahamu, yaani kugusa, kunusa, kuona, kuonja, kusikia, kwa kuangalia kila kitu peke yake. Kwa mfano, kama mtu wa sensing anaangalia miti, basi mtu wa intuitive yeye anaangalia msitu mzima. Kundi la tatu, hili ni ile kundi linalohusu jinsi tunavyokata shauri, ambalo ni aina ya thinking. Hawa huangalia jambo lenyewe jinsi lilivyo, hutumia akili na kufikiria mbinu za kutatua matatizo, ambazo ni aina ya feeling. Wao na kundi lingine la hili kwenye hili kundi la tatu ni aina ambayo ingine hii haya kama ninavyosema, ambayo ni feeling. Hawa hujali wanavyojisikia na kufikiria mambo kama maadili na wengine watakavyojisikia wakati unapotatua tatizo. Kundi la nne ni lile linalohusu staili ya maisha. Baadhi ni judging, ambao huwa na mpango mkali ambao haubadiliki haraka. Wengine ni perceptive, ambao staili yao ya maisha hutegemea hali ya mambo. Mfano, mtu wa judging akisema huwa anakula chakula cha jioni saa 2 usiku, ni hivyo hivyo. Akiwa kwenye mkutano ataondoka kama ukichelewa kufungwa. Kwa hiyo hawa watu, ninachotaka kukisema ni nini? Ni vizuri leo wewe ukaanze kujitambua kwamba kutokana na karama yako, je, wewe uko kwenye kundi gani? Kama nilivyosema, kundi la kwanza ambao hawa ni wale watu wa introvert na extrovert, na hili kundi la pili ni muhimu sana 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 kujitambua. Na mara nyingi sana watu wameingia kwenye migogoro au watu wameingia kwenye migongano baada ya kutojijua kwamba ni kundi gani. Wale waliosoma CP wanafahamu kitu kinachoitwa dirisha la Johari. Na hii ni muhimu sana kwa sababu ukiangalia kwa mtu, kwa mfano mtu mcheshi ana uzuri wake, lakini pia ana mapungufu yake. Mtu ambaye ni mkimya ana uzuri wake na ana mapungufu yake. Kwa hiyo ni vizuri sana, maana yangu ya kuelezea hii ni kujitambua wewe ili ujijue, je, mimi nipo kwenye kundi lipi? Kwa sababu wakati mwingine kuna watu ambao wanaishi na kanuni zao. They are very judging, wanaishi kwa principle. Yaani mkisema saa 2, yeye saa 2 kamili yuko pale. Lakini kuna mtu mwingine ni laissez faire. Kwa hiyo wakati mwingine kujitambua ni kitu kizuri kwa sababu kinakujengea karama na uwezo wa kuishi na furaha. Usijilazimishe. We kama ni mtu mcheshi, furahia maisha kwa kuwa mcheshi. Usijilazimishe kuwa mpole. Watu wengi inawapa shida sana, maana anasema nataka kuwa mpole kama fulani, nataka kuwa kama mcheshi. Hapana, jikubali na jiheshimu kutokana na karama yako ile ambayo Mungu amekupa. Amen.